Mabibi na mabwana, karibuni tena Rabaone TV, na tumekutana tena siku kama hii, siku nzuri nyingine tumekutana hapa Rabaone TV. Mimi ni kijana Naso Rabaone TV. Unaweza ukanifollow Instagram, Facebook na Twitter, najulikana kama Kijana Nasro. Pia unaweza ukatufollow Rabaone kupitia Instagram na Facebook kama Rabaone_product, tunapatikana huko. Tumekutana tena Rabaone TV na nayo furaha tena mimi nayo kuja kukutana hapa Rabaone TV. Na leo nimekuja kujibu swali ambalo watu wengi imekuwa ni gumzo sana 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 sana. Watu wengi wanakuwa yani wanauliza mara kwa mara, wanauliza mara kwa mara swali hili kwamba tujuze bei ya mifuko size moja baada ya nyingine. Kwa hiyo ni kwamba nitoe bei ya mifuko kwa size zote za mifuko ambazo watu wanatengeneza, na ndicho kitu nilichokuja kukifanya leo hii, na kwamba nikualike tu tuende pamoja tukaangalie bei au tukajue bei za mifuko yote au size zote za mifuko. Kama ni mara ya kwanza kuniona hapa Rabaone TV, nitakuomba basi usubscribe, ucomment, ushare videos, ulike na fanya mengine unayotaka kufanya hapa hapa Rabaone TV. Jisikie huru ukiwa na Rabaone TV. Rabaone, feel free. Break fupi, tunarudi. Yeah, tumerudi tena baada ya break fupi, tumerudi na leo nimekuja na mifuko ambayo nimekuja na size tofauti tofauti, na nataka nije niongelee bei ya jumla jumla na hata reja reja. Ndio maana mimi kuja na size tofauti tofauti za mifuko kama hivi unavyoniona hapa. Na nianze tu, hii ni size ya nusu, hii ni nusu, hii ni kilo moja na inaweza inaingia hadi kilo moja na robo hadi na nusu. Hii hapa ni kilo 2. Ya, hii ni kilogramu 2. Hii hapa ni kilogramu 3 au 2.5 zinaweza zikaingia hapa na zikaenda kama kawaida. Ni hii hapa niliyokuwa ninaongelea. So nikuombe tu, na hii pia huu mfuko tutakuja tuongelee baadaye. Tuongelee kwanza mifuko hii hapa. Tuongelee kwanza bei ya mifuko hii hapa. So tuanze na bei ya hii hapa. Hapa tunaongelea bei ya jumla jumla na reja reja. Ni kwamba mfuko kama huu hapa, huu ni wa nusu. Huu ni mfuko wa nusu, hii ni nusu. Na mfuko huu hapa unaweza ukauza kwa bei ambayo unaweza ukauza jumla jumla. Mfuko huu unauzwa shilingi 60 jumla. Bei ya jumla ni shilingi 60. Na inatakiwa anayenunua achukue pisi 100. Kwa hiyo tukipiga mahesabu ya haraka haraka kwamba pisi 60, sorry, pisi 100 kwa shilingi 60, themanini, itakuwa ni shilingi 6,000 kwa pisi 100. Kwa hiyo kwenye shiti ya karatasi 500 hizi hapo unaweza ukazitoa hadi 4,500. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu ya haraka haraka hapo kwa 60 kwa 60 kwa shilingi, sorry, 60 kwa 4,000 au 4,500. Najua kuna bei ambayo utakayo ipata hapo. Nimesema hii hapa ni huu hapa, hii size ni shilingi 60 kwa bei ya jumla jumla. Ila bei ya rejareja unaweza kumuuzia mtu hata shilingi 100, unaweza kumuuzia mtu shilingi 80, ni kutokana sasa na mteja atakuwa yukoje. Unaweza kumuuzia kwa shilingi 100. Tunakuja kwa size hapa ya pili. Size hii hapa ya pili bei yake ya jumla ni shilingi 80 au unaweza ukaweka 70, sio mbaya, ila 80 ndio bei inayouzwa hii hapa ya jumla jumla. Kwa hiyo ili umvutie mteja unaweza ukaweka shilingi 70, sio mbaya. Kwa hiyo mifuko kama hii unaweza ukatoa hadi mifuko 3,500 au na 800, ni kulingana sasa na wewe peke yako utakavyotengeneza. Kwa hiyo sample hii hapa unaiuza kwa shilingi 80 kila moja. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu hapo za haraka haraka kwamba pisi 3,500 au 3,800 mara 80 au mara 70 utapata ni kiwango gani cha pesa utakachoingiza.
Huu hapa ni mfuko namba 2. Mfuko namba 3 ni huu hapa. Huu mfuko namba 3 kwa bei ya jumla jumla ni shilingi 90 hadi 100. Ni shilingi 90 hadi 100. Hiyo ni bei ya jumla jumla, unaweza kuuza shilingi 90 hadi 100, na mifuko hii inaweza kutoka hadi mifuko 3200, 3300, 3000 bure, inaweza kutoka mifuko hii hapa. Na sorry, nirudi kwanza hapa. Hapa bei ya reja reja unaweza kumuuzia mtu kwa 150, kwa 100, kwa 200, yani ni kulingana na wewe unavyomuona mteja alivyo au bei yako uliyopangilia kwenye duka lako au nyumbani kwako. Na tunakuja mfuko kama huu hapa. Mfuko huu hapa hii ni size ya pili kutoka mwisho. Kwa hiyo kutoka huu hapa kuna mfuko mwingine ndio mwisho, ila leo sijaja nao hapa na upo lakini ila sijauleta hapa. Kwa hiyo hii hapa unaweza ukamuzia mtu kwa shilingi 120 kwa jumla jumla, 120 hadi 150, lakini kwa rejareja mtu ananunua kwa shilingi 200, ananunua shilingi 200 hadi 250, na ule mwingine unauza 250 hadi 300. Kwa hiyo hizo ni bei, japo nimezitaja kwa haraka haraka, lakini hizo ndio bei za kuuza mifuko ya saizi hii hapa. Saizi zote unaweza ukauza bei kama hivyo niliyokuambia. Ila nikuombe kitu kimoja kwamba unapotaka kupanga bei ya mifuko hii hapa, hakikisha kwanza unajua ni malighafi yako umenunua kiasi gani au ni gharama zipi ulizogharamia kununua malighafi. Hiyo ndio itakayo kulinda kwenye uuzaji wa mifuko hii na uzalishaji wa mifuko hii hapa. Ukiona ukizalisha kama hii mifuko ya shilingi 60 au 70, unaona umezalisha idadi labda ya 4500, unapiga hesabu ya 70 au 60, kwa hiyo 3500 au 4500 au 4000, kwamba itakulipa shilingi ngapi. Kwanza angalia gharama ulizozipata au utakazozipata kwenye uzalishaji, alafu baadaye unaweza ukapanga bei ya wewe kuuza mifuko hiyo. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia, naomba ufanye kitu kama hichi. Cha msingi cha kuzingatia ni kwamba zingatia kwanza gharama ulizozifanya ili kununua malighafi na uzalishaji. Baadaye sasa ndo ujue kupanga bei na uone bei gani itakayokulipa. Swala la kwamba nikwambie kila mfuko bei yake, kila mfuko bei yake linakuwa ngumu kwa sababu moja. Mimi labda nanunua malighafi kwa mtu ambaye ananiuzia labda kwa bei simple au bei ya chini. Sasa wewe sijui utanunua wapi na kwa bei gani. Kwa hiyo kabla ya kupanga bei, hakikisha kwanza unajua malighafi umenunua kiasi hiki na malighafi yanauzwaje na umetoa mifuko mingapi na jinsi gani upange bei. Hilo ndio hicho ndio kitakachokupa mwongozo wa wewe kupanga bei. Nadhani kila mtu amenipata nilichoongea na bei hizo nimezitaja, japo ni bei nimezitaja kwa haraka haraka, lakini ndio bei zilipo. Hii hapa ni 60 kwa 70, hii hapa ni 70 kwa 80, hii hapa ni 90 kwa 100, hii hapa ni 120 kwa 150. Ile nyingine ni 150 hadi 200 hadi 300 kwa bei za rejareja na mengineyo unapanga huko. Sample zo size zote nimekuletea. Size zote nimekuletea, mifuko ya size zote. Hapa imekosekana size moja tu ndio iliyokosekana hapa, lakini size zote ndio hizi hapa nimekuletea. Tuongelee mfuko mwingine ni huu hapa. Huu ni mfuko mpya kabisa, hatujawahi kuutengeneza hapa, lakini tayari process zake zimeshafanyika za kutengeneza. Tutakuja tujifunze hapa tena moja kwa moja kupitia Rabaone TV, tutajifunza jinsi ya kutengeneza mfuko wa design hii hapa. Mfuko huu ni mzuri sana. Kwa nini naongea hivi? Mfuko huu una uwezo wa kupakia chakula na kikakaa na, yani hii hapa ni nusu ya hotpot au ni hotpot kabisa. Unaweza kukaa na chakula muda wa masaa mengi sana, chakula kipo humu bila kupata ubaridi wowote. Kwa hiyo hii hapa ni nusu ya hotpot. Nitakuja kuonyesha jinsi ya kutengeneza mifuko ya design hii hapa. Kwa hiyo hii mifuko hii kwa kweli ni mifuko mizuri sana, na kwa mifuko hii Wale wanao wa chipsi, wa nyama, wanaouza mishikaki, wa migahawa na sehemu zingine tofauti tofauti watafaidika sana kwa kutengeneza mifuko hii hapa, na watauza sana kupitia mifuko hii hapa. Ni mifuko ambayo kwa kweli, hebu kesho tutakuja tufanye test ya mifuko hii hapa, tu test mifuko hii hapa, nikuonyeshe jinsi inavyofanya kazi mifuko hii hapa. Ni mfuko mpya kabisa, hatujawahi kutengeneza hapa, lakini ni mara ya kwanza tuutengeneza kupitia hapa hapa Rabaone TV. Mimi kijana so Rabaone TV. Kama kuna swali lolote unaweza ukaniandikia chini hapo, au na kitu chochote ambacho kinakutatiza basi unaweza ukaniandikia chini hapo, nitaona comment yako, au kuna namba zetu za WhatsApp zinapita kila mara kupitia screen yako hapo ulipo. Unaweza ukatuandikia pia kwenye namba yetu ya WhatsApp, hiyo tutakujibu muda wote. Na usikose kulike, usikose kusambaza video hizi kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp ili wengi wajumuike na wajifunze na wao. Hii ni Tanzania ya viwanda na unaweza kuwasaidia link na wao wakajifunza kitu kingine pia. Mimi kijana Stro wa Rabaone TV. Usitoke.